Tunaongoza kwa upatikanaji wa maji kwa wananchi. Wananchi wetu wa Makete wako mikono salama chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema hayo, sisi tukuahidi mgeni rasmi na tutumie nafasi hii kuambia Watanzania kwa jimbo la Makete, Dr. Samia Suluhu Hassan tunamwahidi ni mitano tena. Lakini chini ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wangu wa wilaya na katibu wako hapa, tunaahidi ushindi wa kishindo kwenye nafasi zote za ubunge na madiwani, kwa sababu jimbo hili ni jimbo la Chama cha Mapinduzi kutokana na kazi iliyotekelezwa. Na mimi kama mbunge, wanafahamu, wameongea hapa ndugu zangu wa kwaya kutoka Makete mjini, wametuombea uchaguzi wa mwaka huu. Niwaomba kina mama, wanasema katika jamii hakuna kitu kizuri kama mwanamke mwombolezaji. Uongo kweli? Tunaamini mtafunga na kuomba kwa ajili ya sisi watoto wenu. Na mimi ambaye ni kijana wenu niwahakikishie nguvu bado ipo ya kulitumikia jimbo la Makete. Na kwa jinsi ambavyo ilani imetekelezwa, niwahakikishie ushindi upo. Mambo mengine tuacheni wanasiasa. World Bank na IMF wanatuazima hela muda mwingine ambazo tunazichukua. Tusije tamani hata baadaye wakituazima fedha watuazime na viongozi wakuja kusimamia hizo fedha. Tunatamani viongozi watokane na maadili mema ya taifa letu. Kwa hiyo ni vizuri akina mama, tunaomba mtumie nguvu mlionayo na uwezo ambao Mungu amewapa kulea na kutunza vijana ambao kesho watakuja kuwa msaada wa taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru sana, niwakaribishe Makete. Juzi tulifanya halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Makete. Katika makadirio yetu, mgeni rasmi, utekelezaji wa ilani ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya jimbo la Makete ni 98%, na tunaamini tukifika mwezi wa 6 tutakuwa na 100% kwenye utekelezaji wa ilani. Amefanya mambo mengi Mheshimiwa Rais kwenye jimbo la Makete, hata wao na nafsi zao zinakiri Makete kuna mabadiliko. Wanawake oye, mabadiliko yapo hayapo? Mheshimiwa mgeni rasmi, unapozungumzia mwanamke unazungumzia huduma ya afya, kwa maana aweze kupata huduma mazingira yale ambayo anaweza kupata kliniki na huduma zingine. Mwaka 2020 Dr. Samia Suluhu Hassan alikanyaga ardhi hii. Alipofika hapa akaahidi kuboresha mazingira ya afya kwenye jimbo la Makete. Wakati huo tulikuwa na vituo vitatu tu vya afya, kituo cha afya Matamba, kituo cha afya Ipelele, kituo cha afya Lupila. Leo ninasimama kama mbunge wa jimbo la Makete nikimwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye utekelezaji wa ilani. Tumetenga vituo vya afya vipya 8, haijawahi kutokea. Lakini ninasimama hapa nikizungumza, Mheshimiwa Rais aliahidi kusogeza huduma kwa wananchi ya sekta ya afya kwenye swala la zahanati. Katika kipindi cha miaka 4 Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga zahanati 13 mpya ndani ya wilaya ya Makete.
Kwa majina naitwa Esther Mtanga.
Rasmi pamoja na viongozi wote meza kuu, kamati zetu za ulinzi na usalama wilaya zote, mimi nipongeze sana kwa hotuba yako nzuri, lakini pia nipongeze kwa mambo yote yaliyoagizwa katika viwanja hivi.
Mimi ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Njombe. Tumeshiriki siku hii ya siku ya mwanamke kwa mkoa wa Njombe kwa upande wa Makete. Kwanza kabisa lengo letu kuu sisi Wanawake na Samia ni kumwezesha mwanamke kiuchumi na pia kuweza kumsaidia kujua kwamba yeye kama mwanamke yeyote anaweza akachukua nafasi yoyote na mwanamke yeyote pia anaweza akawa na uchumi mkubwa na akawa tajiri.
Niseme Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini awali ya yote, mgeni rasmi, nimefurahi sana ulipomalizia kutuambia wanaume unatupongeza kwa kuwa nyuma ya wanawake.
Kwa lengo letu kubwa sisi ni kuwainua wanawake kiuchumi kwa kuwapa elimu, ushauri na vitu tofauti tofauti.
Jambo hilo limetia moyo kwa sababu niliondoka na deni katika viwanja hivi kwamba sisi ni akina nani kwa siku ya leo.
Kwenye hili wiki lote kuna mambo mengi tumeyafanya. Kwanza kabisa tulianza kuwafariji matendo ya huruma kwa watoto wenye mahitaji ambao tulifanya pale Njombe mjini, lakini pia tukashiriki tamasha la kupika ambalo pia tuliweza kutoa washindi watatu ambao walikuwa wanaonekana kabisa kama wana uwezo wa kupika.
Lakini wanaume wote tuamini ya kwamba sisi ni walinzi wa wanawake kila hatua wanayoiendea.
Kwa hiyo swala la mwanamke ni sehemu yote ile, anaweza akasimamia familia yake kwa kupika, na tulipika chakula aina tatu.
Lakini kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa halmashauri na viongozi wote waliopo hapa,
Tulipika chakula cha mama mjamzito na anayenyonyesha, lakini pia tulipika chakula cha kijana barehe, na kundi la tatu pia tuliweza kupika chakula cha mama mjamzito.
ninashukuru sana kwa nafasi ya kufanya sherehe za wanawake katika mgeni rasmi.
Kiukweli hali ya kiuchumi kwa wanawake bado iko chini, kwa sababu asilimia kubwa wanawake wengi ambao wana maendeleo ni wanawake wa mijini.
Basi tunawakaribisheni sana katika wilaya yetu ya Makete na kwenye maeneo haya, mkatusemee yale mazuri, mkatuwakilishie kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tumefurahi sana, tuko pamoja na yeye sana.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba watu wa vijijini asilimia kubwa bado hawajapata elimu, kwa sababu elimu za kujiwezesha kiuchumi ziko sehemu kubwa kwenye masuala ya vyombo vya habari. Lakini tunaona kabisa mwanamke wa kijijini amejikita sana kwenye masuala ya kilimo, kiasi kwamba yeye ni ngumu sana kukaa nyumbani na kusikiza vyombo vya habari.
Nisipoteze sana muda kwa sababu hata sasa hivi hata matumbo yetu yamelegea. Kwa hiyo niombe sana, Mungu alivyowaleta ndivyo awarudishe salama, na wote wana vikundi waliotupa zawadi mbalimbali tunawapongeza sana kama halmashauri ya wilaya Makete.
Kwa sisi kama Wanawake na Samia tuko tayari kwenda mpaka vijijini, ngazi ya chini kabisa, kuweza kumwelimisha mwanamke ajitambue na ajielewe na hatimaye atoke pale alipo aweze kupanda juu.
Asanteni sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Sada Salmu Msangi, ni katibu wa chama cha wanawake wachimba madini mkoa wa Njombe, NJOAMA.
Njombe Wanawake Madini Samia, na tumeanza tangu mwaka jana na mpaka leo hii tunamshukuru Mungu tumepata kitalu cha madini ya shaba au kopa Mhumbi kule, na tuko mama 110. Sisi tunachoomba zaidi, swala la msingi, tuna kontena la wanawake na Samia kwa ajili ya mkaa mbadala ambayo tunafanya mapishi ya nishati safi, na kitendo hicho kilifanya niweze kushiriki katika mashindano ya mkoa ya mapishi na niliweza kupata nafasi ya 3 na kupata zawadi ya sufuria. Kitu cha msingi tunaomba wanawake wa Njombe wajue kwamba madini haya ni ya wananchi wote, na tuweze kwenda kwenye ofisi za ardhi kwa ajili ya kufuatilia, na pia twende kwenye maeneo kwa ajili ya kupima na kwenda ardhi ili ofisi ya madini ili tuweze kupata vitalu vyetu, viwe vya makaa mawe, viwe vya chuma na viwe vya kopa na viwe vya dhahabu, ili tuweze kujikwamua, kwa sababu madini ni maisha na utajiri. Kwa hiyo utajiri upo. Tunashukuru sana. Na siku ya leo ni siku ya wanawake duniani. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wanawake wote, na pia tunapata huzuni kidogo kwa ajili ya wale wote tuliowapoteza wazazi wetu wa kike. Tunamshukuru Mungu kwamba walaze mahali pema na wasamee dhambi zao. Kwa mama yangu mimi anaitwa Nyengele Saidi, ni mama mwema, basi Mungu amsamee dhambi zake na ampokee. Nashukuru sana.